Habari ya sikitiko ya huzuni. Huzuni, tulipokuwa Bukavu nimepata habari kusema ya kwamba mvua ambazo zilinyesha kwenye sehemu groupement ya Ubwari, hizo mvua zimeleta maafa nyingi, kunakuwa hata watu wamekufa. Ni lazima nifike nione na nishiriki, niomboleze pamoja na wale wandugu na nione pia maafa, kwa sababu habari ambazo tulipata ni habari labda haziko kamilifu. Ni lazima kufika kujionea na macho, tufanye evaluation na baadaye tupeleke habari kwa wakubwa wa province waone namna gani wanapashwa kuassister population ya Ubwari. Ekale wakati kulipokuwa maafa, province ilikuwa mobilisée, na niyo na sisi tunapashwa kufanya vyovyote vile pour que kadiri Kalehe iliweza kuwa assistée pia sehemu za huko, wakati kuko mafuriko ninaleta maafa, ni lazima population ikuwe nayo assistée na province yetu même au niveau national. Na iliona niliamua nishuke nifike Ubwari, nione watu wa Ubwari, nifike kijiji Kirini, nifike Rubana, nifike Some kwa chef wa secteur, nifike Dine pamoja na huko Kimino ambako hiyo mafuriko inasemeka kama ilileta maafa. Ni lazima kushuka kujionea na macho, na baadaye tutaona namna gani kupeleka ripoti kwa wakuu.
Pia katika sekta ya Lulenge mto Mkolochi umechukua hatua gani?
Ni mvua iliyonyesha tariki 6 ya mwezi wa 4. Hiyo mvua imefanya maafa huko Lulenge, kwa sekta ya Lulenge. Kilalo ya Mkolochi ni kilalo ya zamani, kilalo ya muhimu kwa sababu inaunganisha province yetu ya Sud Kivu na province ya Maniema. Kilalo iliweza kubomoka, iliharibika. Binafsi nilienda kuona liwali, nilienda kuona ministre ambaye anahusika na mambo ya infrastructure, nimeona pia directeur wa Office des Routes kwa ajili ya hiyo kilalo. Kama itengenezwe, ni kusema kuko kupire trafiki haitakuwa kati ya jimbo ya Sud Kivu pamoja na jimbo ya Maniema. Wakubwa wako na hiyo information, tumewapelekea hiyo habari. Tunachunga sasa reaction yao, tunaamini ya kwamba watajitahidi kwa kurudisha upesi hiyo kilalo ambayo imeharibika hapo Mkolochi.
Katika mji wa Baraka, utata kati ya viongozi na raia kuhusu ujenzi wa chumba cha mikutano cha vijana katika uwanja wa zamani wa ndege. Nini wanabunge mmesema?
Wanabunge wamesema nini? Siko porte parole wa wabunge, lakini mimi pia kama vile mwanabunge wa territoire yetu ya Fizi aliyechaguliwa na raia, wanabunge waliposikia hapo Bukavu, wanabunge wa province wa jimbo wachaguliwa wa Fizi walipopata hiyo habari waliweza kukusanyika safari mbili na wakatoa declaration yao, na hiyo declaration iko kwenye mitandao, wamefanya kiwazi na yale ambao wao waliweza kufanya ama tuliweza kufanya sisi wanabunge, ndio msimamo wetu sisi sote ambao muliweza kutuchagua, na tunaomba raia kuadhérer, kuunga mkono ile declaration ambayo wabunge waliweza kufanya hapo Bukavu. Ni kusema kuko marecommandations inahusu waongozi, inahusu société civile, inahusu pia raia. Tuwe watulivu na mambo yote ni lazima itekelezwe. Watu watakaa kwenye meza na waone kitu gani iweze kufanyika kwa pamoja. Autorité locale haitazaraulika, raia pia nayo haitagandamizwa, na ni hiyo pamoja tutakaa chini tuone kitu gani itaweza kufanyika. Kunakuwa pia sheria ambayo inaruhusu kufanya hiki ama kile. Kunakuwa maministères husika, ni lazima zile ministères husika ziwe impliquées pia kwa hiyo dossier, kujua ukweli na nini inaweza kufanyika kwa ajili ya manufaa ya raia ya hapa kwetu Baraka na Fizi kwa ujumla.
Mwanabunge Alimasi Malumbe Mathieu, RFI.
Ni mimi nashukuru sana, nashukuru ninyi waandishi, na ni hiyo tunasema ya kwamba population ya Fizi ya Baraka iwe na confiance na waélus wachaguliwa wao, kwa sababu wako pale watatumika kwa maslahi ya ninyi ambao muliweza kuwatuma, iwe Kinshasa iwe hapo Bukavu. Asante sana.